So guys, he, sijui kama mmeona, lakini woi guy, wamefuta Muturi. Although it took them long enough. Ni kama patience imeanza kugrow. It has taken them long enough. Anyway, tumewekewa Aden Duale hell. These are the same people who are still saying that Moi is the president. Monkeypox inaweza kuja tudungwe vaccine ya corona. I'm just saying. I'm just saying. Nikuangalia the trend across the period. Anyway, a change is as better as a rest. Guy, hii ni nchi kweli tunaishi ama ni jikoni? It's giving kitchen management. Unaona vile mamako tu anaweza sema, hiyo kikombe haitakuwa inakaa hapo, mtakuwa mnaiweka pale. Na hii ndio sufuria ya ugali, hii sufuria isipikiwe kitu ingine.
Equity and equality. There is absolutely nothing to be fearful about, because unity, equality, fairness, justice is good for everybody.
Eh? Mr. President alianza na Nyeri. Nyeri ameiweza. Rigathi ako wa Munyoro. Rigathi alienda wa Munyoro. Saa hii anataka kwenda Embu na akitoka Embu anasimamia Meru kwa Martha Koome. Martha Koome naye atasonga.
Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya hawa watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku.
I'm not aware of it. I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. And I said, I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president, and he immediately ordered Noordin Haji to release him. And Noordin, he did, went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? It is something that is so serious that we must shelve all other things that we are doing